Wa Tanga Mheshimiwa Martin Shigela anatambua kwamba leo kuna usiku wa vigoma na anatambua kwamba mko hapa kwa ajili ya kufurahi kwa sababu ni siku ya weekend, na amenituma kuambia kwamba ulinzi upo wa kutosha sana, na akasema serikali ya Tanzania inatambua kwamba kazi za wasanii mbalimbali zinafanya vizuri nchini Tanzania na zimetumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwa kampeni mbalimbali, kwa mfano kuhakikisha kwamba wanakuwa na katiba nzuri, wamefanya kazi hiyo katika kampeni mbalimbali za uchaguzi, wamefanya wasanii akiwemo Wema Sepetu. Mnakumbuka Mama Ongea na Mwanao, mnaikumbuka eh? Wamefanya yote hayo kwa serikali ya Tanzania inatambua mchango wao na inathamini sana mchango wao, na vile vile kuhakikisha kwamba kazi zao hizi zinatunzwa na zinaweza kutumika Tanzania. Serikali ina taasisi mbalimbali, kwa mfano COSOTA, kuhakikisha kwamba wanapoweka ubunifu kama huu na BASATA basi wanasajili pale. Mfano huu usiku wa vigoma, basi najua Wema Sepetu amesajili BASATA, si ndio Wema eh? Mmemwona Wema pale? Wema safi. Kwa hiyo serikali ya Tanzania imeweka taasisi kama hizo kuhakikisha kwamba tu inaweza ikasimamia kazi za wasanii, kwa mfano BASATA, ili kwamba maadili yaweze kuzingatiwa. Tusisahau maadili yetu, tusisahau utamaduni wetu. Ingawa tunafurahi na kusherekea, lakini tusisahau utamaduni wa Tanzania. Kwa hiyo taasisi kama BASATA pale tunapovuka mipaka kidogo tu wanaturudisha ili tusisahau utamaduni wetu. Lakini kubwa zaidi kwa upande wa COSOTA kusajili mawazo yetu. Kwa mfano Wema Sepetu anazo slippers zake zinaitwa Wema Sepetu Slippers. Wangapi wamenunua? Nione.
Mmeziona?
Mmeziona eh?
Zina quality ya hali ya juu sana mno.
Ya juu sana. Benki umeziona hizo?
Nimeziona, nimeshachukua mimi mbili, nimechukua mbili.
Sasa umechukua eh? Na mimi nimechukua mbili.
Eh, shilingi 12,000 tu.
Sasa serikali ya Tanzania inatambua ubunifu huu, ndio maana inayo COSOTA, na tunaamini kabisa wadau wote, wabunifu wote, ukigundua kitu chako hakikisha kwamba unakisajili COSOTA ili unapouza uweze kupata faida, na serikali iko tayari kuwasimamia na inatambua mchango wa wasanii, na ndio maana nimekuja hapa kumwakilisha mkuu wa mkoa wa Tanga. Asanteni sana.